Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kurudi mbele za Mungu, kurudi kwa Mungu kunatupa muda kujua kabisa kwamba muda fulani niwepo katika mazingira fulani kwa wakati gani, nifanye kitu gani. Yaani unatambua kabisa kwa sababu Mungu yuko ndani ya kwako anakuongoza. Ila ukienda hivi hivi utajikuta jana nilienda sehemu fulani, muda ulienda, yaani sikufanya hata kitu chochote kile, sikusoma. Umeona? Sikufanya kitu hata ambacho yaani sijui hata nilifanya nini, yaani siku imeisha, najishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe umesahau kwamba Mungu anakuita. Mungu anakuita binti. Mungu anakuita kijana wa kiume mwenzangu. Hizi ibada tunazofanya jamani, tusizichukulie kizamzaa tu kwamba anaenda tu ibadani. Yaani mwingine aziko anachukulia naenda tu ibadani. Leo sina muda. Leo sina kitu cha kufanya. Ngoja tu na mimi nikakae bwana. Anafika hapa anakaa. Ana relax, ana avoid stress, baadaye anatoka. Hapo majestic anafika pengine anakuja kwenye kona, kwenye engo, anazungumza vitu ambavyo ni nasi ila kutoka ibadani. Hapo anasema nimeomba tu mbele za Mungu nimefanya nini? Tunamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi kama mtumishi inatakiwa uwe mfano kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukitembea vizuri kwa kusudi la Mungu, kuna mwingine naye anatamani kwamba natamani na mimi nifike ibadani. Kwa hiyo utajikuta na sio mtu yule ambaye ndani unatembea una slap kama silivyo utakuta sasa mwingine Jumamosi leo amekuja. Jumamosi leo. Na hata kutaka kufika juma ngapi hatambui kwamba Jumapili nitakuwa wapi au Jumamosi nitakuwa wapi. Yaani haijui ratiba yake. Kwa hiyo anayumbisha yumbisha tu. Akija kwa mfano kijana, sasa tuko wengi. Nasema kila mtu hapa alija kwa mguu, wengine amekuja kwa mfano kwa bwana, anakuja kuambia ratiba, bwana iko hivi na hivi na natamani nikutoe au. Nimeona umenyanyuka kila tunafanya umesha karibu kusudi la Mungu. Bwana anasema nilitakiwa nisome, nilitakiwa nifanye nini? Unakuja kukumbuka baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, tumkumbuke Mungu, turejee. Mungu ni mzuri, Mungu anatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sidhani kwa idadi kama itakiwa tukae hivi, sidhani. Lakini uliza watu wako wapi? Mwingine atakwambia ameenda outing day, mwingine anasema nimeenda wapi, mwingine anasema niko wapi, mwingine anasema niko wapi. Yaani muulize sasa unaenda kufanya nini ndugu yangu? Kwa siku moja tu, yaani siku moja kwenye wiki yani. Yaani siku moja tu Jumamosi, wengine Jumapili hawaendagi. Ila siku moja tu Jumamosi, napo sio siku, ni masaa machache tu. Baadaye unasali unatoka unaenda kufanya nini? Kufanya mambo yako ya kiakademi. Lakini utakuta mtu mwingine amelala, mwingine ni Mungu atusaidie. Mungu atutie nguvu. Mungu atuinue na atuwezeshe, bado ni vijana tuna nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Mhubiri 12:1. Bwana Yesu asifiwe sana. Mhubiri 12:1. Anasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla siku mbaya hazijaja ambazo wewe utafanya nini? Utalia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nafasi Mungu amekupa ya ukijana, lazima utembee kwa kusudi la Mungu. Mungu anapokubembeza kwamba rudi, sauti inapokuja mara mbili mara mbili, mziki unapopigwa hapa au unapita pale, mmoja utakuta yani anaangalia kabisa. Anatembea, anapita, anakuwa na amani kabisa. Anaangalia, anapita, anaenda kule, anakwenda chakula, anafika, anakaa, anakula, basi siku zinaenda. Alafu baadaye anakuambia mimi nilifika kule, nilifika kwenye mtihani, mwalimu wao ananinunia, maana anafanya nini kibali. Mwambie Mungu, naomba kibali. Bwana Yesu sasa, Mungu nipe kibali. Niwezeshe peke yangu siwezi, nipe macho na masikio ya kiroho. Mwezi kila mimi nikiingia tu kwenye unachagua maswali ambayo siyajui. Kila siku na maana Mungu anakukatalia, na maana kuna mazingira Mungu tunamkosea. Mungu hataki akupe kibali wakati unamkosea. Itabidi urudi kwamba Mungu wapi nimekosea? Naomba msamaha leo nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeenda yani, na isitoshe kazi yetu hii Bwana. Tunaenda tunakutana na watu aina mbalimbali. Unajua kwamba nimeenda kwa Kisamaina nani haeleweki, afanye nini? Yaani hanitambui, hanijui. Umeona? Huku utakuta asubuhi tu umeamka, koti, suruali, nguo. Hata kusema Mungu asante kwa kuniamsha asubuhi ya leo. Natamani Mungu kwa kile nalo kila chochote ambacho nakifanya siku ya leo kuanzia asubuhi mpaka jioni, nipe neema na kibali, nipate kibali machoni pa kwako na machoni pa wanadamu. Basi umalize. Sio mpaka upoteze muda mwingi upige kelele ugombane na watu kwenye madomo. Wengine hawapendi, ni makwazo. Na maandiko yanasema wale wake kwa na kuwazikae maana wote pamoja watenda nini? Tenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jamani, tubadilike. Tubadilike kama watumishi wa Mungu. Pale ambapo Mungu anatuita tufanye kitu, tushirikiane tufanye kitu kwa pamoja. Mwambie Mungu kwamba Mungu, natamani niende nikafanye kitu ambacho ni cha tofauti siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atuwezeshe wapendwa, Mungu atutie nguvu. Kwa nini umesikia sauti hii ya leo? Mungu akuwezeshe na akutie nguvu. Maana nazungumza na mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.